Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa alihi tayyibin tahirin. Amma ba'd. Karibuni ndugu zanguni kwenye kipindi cha tiba ya Kiislamu, na nawakaribisheni kwa kuambia assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mazungumzo ni kuhusu sawiq ambayo ni sawiki ya tufah, apple. Kwenye kipindi kilichotangulia tulijua vipi kuandaa sawiki ya tufah, na kwa mukhtasar, kwa ufupi, kwa wale labda hawakufanikiwa kuwepo, ni kwamba sawiki ya tufah ni unachukua tunda lenyewe apple, alafu unaiweka, unaichonga, yani unaitoa nini maganda yake, alafu kisha na tembe zake, tembe zile hazihitajiki kwenye nini, alafu kisha unaikaweka chini ya jua na kukausha. Jua likishakausha, usikaushe kwa moto au kwa kitu kingine, kwa jua. Ikishakauka basi unaisiaga, alafu unaikaanga bila kutumia mafuta. Na kukaanga kwake ni muda mfupi, kwa sababu ni laini, sio kama vile unga wa ngano au wa shayiri. Muda wake utakuwa ni mfupi, labda dakika 10 au 15 au chini yake. Sasa la muhimu ni kwamba unapokaanga ibadilike rangi yake ikuwe nini, rangi ya brownish kidogo. Sasa hii itakuwa tayari umepata sawik ambayo inaitwa sawiki ya tufaha au sawiki ya apple. Matibabu ambayo yanapatikana, tulisema katika kikao kuna mambo mawili tulitaja, ya kwamba ya kwanza ni kwamba inatibu kutokana na sumu, sumu ya nyoka, sumu ya ngee, unaitumia na itakuwa imekutibu kutokana na hii hali, na itaondoa sumu mara moja, yani kwa kukula, sio kwa kumwagilia sehemu ambayo umepatwa na sumu, bali ni kwa kutumia, kwa kuila. Na njia ya kuitumia ni kuchukua kwa uchache kabisa vijiko vitatu vikubwa vya chakula, kijiko cha kulia chakula vijiko vitatu, alafu uitumie. Ndio unaitumia ikiwa kavu, usichanganye na vitu vingine, sio kwa kuchanganya na mafuta au sukari au nini. Hivyo hivyo ndivyo unavyoitumia. Na hii ndio njia ya kwa tiba ya kwanza. Tiba ya pili ambayo tulitaja ilikuwa ni tiba ya homa au fever au joto ambalo linazidi kwenye mwili. Tunda lenyewe peke yake, lenyewe tunda linatibu ugonjwa huu au hali hii, na bila ya kuwa labda umeibadilisha kuwa sawik. Lakini unapotumia tunda ni nini sawik pia ni nzuri, ndio bora zaidi, inakuwa na athari pia zaidi. Tunda lenyewe lina faida. Na tunda ambalo kama tulivyosema, tunda ambalo ni bora zaidi ni la rangi ya kijani. Hili ndio tunda ambalo ni bora. Haimaanishi hayo matunda mengine hayafai, la, lakini hili ndio bora zaidi, na ikiwa linatoka katika nchi ya Lebanon, lina hali fulani na sifa fulani ambazo zinakuwa zimezidi nini epo za nchi nyinginezo. Kwa hivyo hiyo ndio itakuwa ina faida vile. Sasa tukiendelea na nini na matibabu haya ambayo yanapatikana ya fever au homa au hilo joto ambalo lipo kwenye mwili limezidi, tiba iliyo bora ya sawiki, tumesema tunda lenyewe linatibu mtu akiwa atalitumia, na tunapata ya kwamba maimamu wanasema ya kwamba wao walikuwa katika kujitibu hali kama hii, wanasema kama vile Imam Sadiq alayhi salam anasema, inna ahla baitin la natadawa illa bitufahi walma. Anasema imamu ya kwamba sisi ni ahlul bait, ni watu wa nyumba ambao ahlul bait ambao hatujitibu illa kwa tufaha na maji. Ndio hajaelezea hapa kwenye hadithi hii ya kwamba anaitumia vipi maji na anatumia vipi tufaha. Na hii kulingana na hadithi nyinginezo Tunaelewa ni kutokana na ugonjwa wa homa. Wanatumia vitu hivi viwili, vinasaidia katika kutibu. Tufaha yenyewe kuila na maji yenyewe pia. Kwa upande wa homa, mtu anajipaka ukiwa na hiyo fever, unaoga au unajipaka maji yanakuwa yanapunguza joto ambalo liko kwenye mwili na homa inakuwa imerudi. Sasa ama kwa upande ya sawik, njia ya kujitibu sawik kwa kutumia sawik homa na ugonjwa huu ambao tumeelezea ni kwa njia hii, ni kwamba hii sawik ukishaiandaa iko tayari, ni kwamba inaoshwa mara saba. Inaoshwa mara saba kama vile hadithi imeelezea ya kwamba ioshwe mara saba. Ikioshwa mara saba ile sawik inakuwa ina faida mara mbili. Faida ya kwanza ni kwamba inatibu hiyo homa na pia vile vile inaipa miguu nguvu. Mtu ambaye ana matatizo ya miguu kama vile wenye ugonjwa wa kisukari, miguu inakuwa iko dhaifu, ina maumivu, inachoka. Anapotumia hii anakuwa ni mwenye kupata nguvu, mifupa yake inapata nguvu na nyama zake pia zinapata nguvu. Sasa hiyo ni faida ya pili. Ama njia ya kutayarisha sasa hii sawik au kuosha ni njia gani? Hii sawik unaitumia kwa kuiosha mara saba. Unachukua sawik unaiweka kwenye chombo, kibakuli kwa mfano. Hicho kibakuli unaweka maji, alafu unahakikisha unakoroga na nini, alafu unaiacha maji yale, ile sawiki itarudi chini. Baada ya kurudi chini na maji yatabaki juu, kisha maji yale utayamwaga. Ukishamwaga maji yale, ule unga ambao utakuwa umebaki wa sawik utabaki chini, alafu kisha utauhamisha ule unga kutoka kwenye chombo hicho, kibakuli hicho, na kuweka kwenye chombo cha pili. Na baada ya kufanya vile, kuweka pale tena, uweke maji uioshe, yani pia vile vile. Ukishafanya vile tena utoe, mwage maji yale, alafu sawiki iliyobaki ndani tena uihamishe kwenye chombo kingine cha tatu. Sasa uendelee hivi mpaka iwe umetumia vyombo saba, yani utakuwa umeiosha mara saba. Chombo cha saba ukishamaliza na kumwaga maji, ile sawiki ambayo imebaki ndio utaitoa, waweza kuichunga kwa kutumia kwa mfano kitambaa, na ili nini? Kwa sababu ukiwa utatumia kichungi, maji yale nini, ule unga au sawiki itamwagika na itapotea. Sasa waweza ukaiweka hapo, alafu maji yale yatoke yaliyobaki zaidi, alafu kisha ile sawiki iliyobaki uiache ikauke, uikaushe kwa mfano kwenye jua. Ukishakausha basi uitumie. Sasa hii ni dawa nzuri sana kwa mtu ambaye ana homa kali, yani ana fever, ana joto la hali ya juu. Hii inampunguzia na inamweka sawa, inamsawazisha. Sasa hiyo ndiyo tiba ya nini ambayo tunaikusudia ya nini, ya sawiki ya tufaa. Sasa hiyo ni tiba namba 2 ambayo tulikuwa tunazungumzia. Sasa tunaelekea kwenye sehemu nyingine. Hii ilikuwa sehemu ya tatu, nini, tiba ya tatu. Sasa kuna tiba ya nne inayopatikana kutokana na sawiki ya tufaa. Sawiki ya tufaa inatibu ugonjwa wa kutokwa na damu kwenye pua, yani bleeding wasemavyo kwa Kiingereza. Mtu anapotokwa na damu kwenye pua, ikiwa ana ugonjwa huu kwa muda mrefu, pia inatibu. Ikiwa ana ada hii ya kutokwa na damu kwenye pua lake, pia sio kwa kutumia, yani kwa kuila, sio kwa kumwagilia, bali ni kwa kutumia kuila. Kuna hadithi ambayo iko hapa ambayo tutaisoma na itakuwa na mwelekezo ambao tutafaidika kutokana nayo. Hii hadithi inasema ya kwamba kuna mtu ambaye anaelezea, mpokezi wa hadithi anasema, Anasema rauftu au raaftu sanatan bil Madina, yani nilikuwa na ugonjwa huu wa kutokwa na damu kwa muda mwaka mzima katika mji wa Madina. Yani fikiria mtu mwaka mzima anatokwa na hali ya damu, kila baada ya muda anatokwa na damu, kila baada ya muda anatokwa na damu. Sasa yeye alikuwa na ugonjwa huu, basi alikuwa hana njia ya kujitibu. Fasala ashabuna, yani wenzetu ambao ni wafuasi wa mashia wenzangu, wakanini wakauliza, fasalu nini ashabuna Aba Abdillah, wakamuuliza Imam As-Sadiq alayhi salam ambaye ni Abu Abdillah alayhi salam, an shay'in yumsiku ruaf, anauliza kuna kitu chochote ambacho kinaweza kushika na kuzuia kutoka kwa damu huku ambako kunamtoka kila wakati kwenye pua. Imamu akamwambia, faqala lahum, Imamu akamwambia usquhu sawiqa tufaa, akasema mnywesheni sawiq ya tufaa ya apple. Fasakauhu, basi fasakauni, huyu ndio mwenye elezea, akasema basi wakaninywesha hiyo sawiki ya tufaa, nikanywesha hiyo sawiki ambayo ni ya tufaa ya apple. Fankata anni arruaf, asema ya kwamba baada ya kunywesha hiyo damu ikakatika, yani tena nikawa sina tatizo hilo tena la kutokwa na damu kwenye pua, nikawa hali yangu ni nzuri kabisa. Basi sasa hii mtu ana mwaka mzima anatokwa na damu kwenye pua lake. Sasa hii inamaanisha nini? Hii kuna tatizo ambalo alikuwa nalo. Tatizo lenyewe tukijaribu kulifungua zaidi tuone nini shida gani huenda alikuwa yuko nayo. Hii sababu ya kutokwa na damu yaweza kuwa ni nini, na kutokana na hiyo ndio tutaweza kujua pia nini faida ambayo inapatikana kutokana na sawiki ya tufaa. Ni kwamba yeye vile kutokwa na damu, kuna hali ambayo mtu akiwa nayo damu yake inakataa kufunga, yani anapotokwa na damu anakuwa damu yake inatoka. Hasa kitu ambacho kinazuia damu isitoke, mtu akikatwa kwenye mkono wake au mahali popote, anapokatwa kidonda kile huwa kinaacha kutoka damu, kwa sababu ya kuwa ndani ya damu nini mwili wake kuna kitu kinachoitwa platelets. Hizi platelets ni aina za cells, seli ambazo huwa zinapatikana kwenye mwili na ambazo zinasaidia kukausha, kusababisha damu iwe ita clot, itashikamana na kugandamana ili kuzuia damu kuendelea kumwagika. Sasa ikiwa platelets zimepungua kwenye mwili, na ndio hapo mwili damu itakuwa inatoka tu, kwa sababu ni laini na haina haibani au haijagandamana ndio iweze kuacha nini kumwagika. Sasa hii platelets zinapokuwa ziko nyingi au zimezidi kwenye mwili, basi hapo inakuwa nini, damu inakuwa ni yenye kukatika kwa wepesi. Hizi platelets ambazo ziko kwenye mwili, hasa mahala pake ambazo zipo, zinakuwa au zinazaliwa katika bone marrow. Yani bone marrow yani ni uboho, inaitwa uboho kwa Kiswahili, au kwa nini ni rojorojo ambayo iliyoko ndani ya mifupa ndani ambayo watu huvunja na huvuta na kunyonya ili kuweza kupata ile rojorojo iliyoko. Sasa hapo ndipo zinakuzwa na huwa zinachukua, zinapozaliwa au zinapotengezeka huwa zinachukua muda wa siku wa nini, siku 8 zinakuwa ziko hai na zinaweza na baadaye zinakufa. Sasa hii ndio sababu ya kuweza kufanya nini, iwezekana ikawa nini sababu ya kuweza kutibu kuondoka au kutokwa na damu, kwa sababu alikuwa na upungufu wa nini wa hizo platelets, au alikuwa na saratani, na ndio sababu nini dawa hii iliyopatikana alipoitumia ikazidisha zile platelets na akawa ameweza kupona na alikuwa na matatizo. Bali kuna hali kama hizi ambazo zimeonekana. Kwa mfano kuna visa unakuta mtu anakuja kutibiwa, alikuwa Ana upungufu katika kwenda mapimo ya nini ya hospitali, anaambiwa na upungufu wa platelets, lakini baada ya kutumia dawa hii anapatikana akipimwa tena ya kwamba platelets zake zimezidi na pia hata ugonjwa wake umekwisha. Sasa kwa hivyo hii dawa inasaidia kwa njia hii, na ni dawa ambayo ni nzuri na inasaidia kupunguza tatizo hilo la upungufu wa, yani kutokaji kwa damu kila wakati. Kwa hivyo kwa upande huo tutafikia hapo na matibabu ya nini ya sawiki tutakuwa tumemalizia. Inshallah katika kikao kingine tutazungumzia kuhusu tiba nyingine au sawik aina nyingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.